Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Hakika ni salama mioyoni mwetu, hakika ni salama katika huduma yetu, hakika ni salama katika taifa letu. Asante kwa ajili ya siku hii ya tatu ya mfungo wetu na semina kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Tunakushukuru kwa mwendo huu ambao umetuleta, na leo e Bwana ni fursa nyingine ya kujifunza kutoka kwako na kuliombea taifa letu e Bwana. Roho Mtakatifu, tunaomba uongozi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi unaweza ukakaa mbele za uwepo wa Bwana. Kumbuka leo ni siku ya tatu ya mfungo wetu na maombi yetu mbele za Bwana yanayoambatana na semina kwa habari ya taifa letu. Na utakumbuka kwamba mistari ambayo tunasimamia inatoka kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Lakini tunajikita zaidi kwenye ule mstari wa 14 ambapo anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa somo letu linasema uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Na jana na juzi tulikuwa tunaangalia eneo la viongozi katika nchi hii. Na tunaposema viongozi, ondoa macho yako tu kwa viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali ni sehemu ndogo sana ya viongozi waliopo katika nchi hii. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi ya kuangalia madhara yanayoweza kusababishwa katika nchi kutokana na dhambi za viongozi. Dhambi za viongozi zinaweza zikafanya nchi iingie kwenye matatizo, nchi iingie kwenye madhara. Na nilikwambia jana vizuri sana, tunapoangalia dhambi za viongozi katika nchi hii, tunaanza kutokea kwenye ngazi ya familia. Manake kwenye nchi hii kuna familia, Mungu ameweka huko uongozi. Kwenye kanisa Mungu ameweka huko uongozi. Kwenye serikali Mungu ameweka uongozi. Kwenye vyama vya siasa Mungu ameweka uongozi. Kwenye taasisi mbalimbali Mungu ameweka uongozi. Kwa hiyo tunapoangalia dhambi za viongozi kwamba zinaweza kuleta madhara na sintofahamu kwenye nchi, picha yako moyoni iende kwenye maeneo hayo yote tunayoyazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliangalia dhambi kama za aina mbili, tatu, na leo tunataka kuangalia dhambi ya nne, alafu tutaendelea na mambo mengine. Dhambi ya nne ambayo inaweza kufanywa au dhambi ambayo inapatikana au inahusisha sana viongozi ni dhambi ya kuamini kuwa viongozi au kiongozi hakosei. Dhambi ya kuamini kwamba kiongozi hakosei, hiyo ni dhambi kubwa miongoni mwa dhambi za viongozi katika ngazi zote. Katika ngazi zote. Dhambi ya kuamini kwamba kiongozi hakosei. Hii ni moja kati ya dhambi kubwa sana ya sisi viongozi, kuamini kwamba hatukosei. Nataka niseme hivi, asiyekosea ni Mungu peke yake. Sisi wengine wote kwa namna moja au nyingine tunakosea. Sasa kwa nini viongozi tumekuwa sana tunashikwa na dhambi hii ya kuamini kwamba Sisi hatukoseagi au hatukosei, kwa sababu wasomi wanasema hivi, the boss is always right. Yaani kiongozi siku zote yuko sawa. Hiyo ni sheria namba moja, kwamba kiongozi siku zote yuko sawa. Dunia ndio inavyofundisha. Alafu sheria ya pili anasema hivi, when the boss is wrong, refer to the rule number one. Yaani ukiona kwamba kiongozi amekosea, wewe rudi kwenye sheria namba moja inayosema kwamba kiongozi hakosei. Tuko sawa sawa? Naomba mnipate, twende vizuri, kwamba ulimwengu unatufundisha na viongozi wengi wamekaa hapo kwamba kiongozi, sheria namba moja, kiongozi hakosei. Lakini sheria namba mbili, utakapoona kwamba kiongozi amekosea, sheria namba mbili inakutaka uende kwenye namba moja kwamba kiongozi afanye nini? Akosei. Maana yake inakwambia nini? Funga mdomo wako. Huna ruhusa ya kumkosoa kiongozi. Huna ruhusa ya kumwambia kiongozi dhambi zake. Huna ruhusa. Kwa sababu hiyo familia zimeingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu baba hawezi kukosolewa, baba hawezi kuambiwa dhambi yake. Nchi nyingi zimeingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi hawezi kuambiwa makosa yake, kwa sababu tunaamini kwamba hakosei yeye. Anachowaza yeye ni sawa, anachofikiri yeye ni sawa, anachotenda yeye ni sawa. Kwa hiyo tunachukulia hivyo kwamba yeye hakosei. Kwa hiyo hata atakapokosea mnamuona kwamba hajakosea. Mnatakiwa mmuone hivyo. Mnatakiwa mmuone hivyo hata pale alipokosea, mnatakiwa wote mmuone hivyo kwamba hajakosea. Sasa unapojiona kuwa wewe kama kiongozi hukosei, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wewe uko level moja na Mungu, kwa sababu asiyekosea ni Mungu. Uwe ni waziri, uwe ni mchungaji kiongozi, uwe ni askofu, uwe ni baba kwenye familia, uwe ni mkuu wa nchi, unapokuwa na mtizamo ya kwamba wewe hukosei, maana yake unajiweka kwenye nafasi sawa na Mungu, kwa sababu asiyekosea ni Mungu peke yake. Lakini la pili, unapojiona kwamba wewe kama kiongozi hukosei au huwezi kukosea, huwezi kufanya makosa, maana yake unafunga mlango wa watu kukuambia ukweli pale unapofanya vibaya. Unafunga mlango wa watu kukukosoa, kukuambia dhambi yako pale unapofanya dhambi kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye familia. Unafunga huo mlango. Ndio maana wasaidizi wengi wa viongozi hawana ujasiri wa kuwaambia viongozi makosa yao pale wanapokosea, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kiongozi ameharibu, amefanya vibaya, ametenda hii dhambi na inaliangamiza taifa, inaangamiza kanisa, inaangamiza familia, lakini hathubutu kumwambia. Atamsifia tu, atasema umefanya vizuri wewe kiongozi wetu. Lakini moyoni mwake kama msaidizi anajua mzee amekosea, anajua kiongozi wa nchi amekosea, anajua waziri amekosea, lakini nani wa kumwambia huyo kiongozi kwamba amekosea au anaendelea kukosea? Kwa sababu ya elimu iliyowafundisha viongozi kwamba kiongozi siku zote yuko sahihi, hakoseagi. Sasa wewe ni nani utakayekwenda na kumwambia eti hapo umekosea? Ni nani anaweza kutoka kwenda kumwambia askofu hapo umekosea? Nani anaweza kutoka kwenda kumwambia mchungaji hapo umekosea? Nani anaweza kutoka kwenda kumwambia mkuu wa nchi hapo umekosea? Hilo ndilo tatizo linatugharimu kwenye nchi, kwenye taasisi, kwenye kanisa, kwenye ngazi ya familia. Kwenye ngazi ya familia. Sasa ukiangalia, we muangalie hata Daniel. Kwenye Daniel sura ile ya 4, Daniel sura ya 4 na mstari ule wa 19.
Daniel sura ya 4 na mstari wa 19 anasema hivi: ndipo Daniel aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, bwana wangu, ndoto hii iwapate wale wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. Daniel alipopewa ile ndoto, akajua kwamba hii ndoto inahusisha hukumu ya mfalme kwa sababu ya uovu wake. Daniel kwanza akafreeze. Maana atamwambiaje mfalme makosa yake kwamba hii ndoto maana unakwenda kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi yako moja mbili. Atamwambiaje wakati kiongozi hakosei? Wewe nani utakaye kwenda kumwambia makosa yake? Kwa hiyo Daniel akapatwa kama na butwa, kama amezimia kwanza hivi kwamba anafanya fanyaje kwanza, haelewi anaanzia wapi. Lakini mfalme akamtia moyo, akamwambia ndoto hii isikufadhaishe wala tafsiri yake isikufadhaishe, wewe sema tu. Ndipo Daniel sasa bado hataki kumnyokea mfalme moja kwa moja, anamwambia ndoto hii isikupate wewe, iwapate wale wakuchukiao, wale adui zako. Kwa nini iwapate adui zake isimpate yeye, na yeye ndio aliyekosea? Kwa nini? Anaogopa kwa sababu the boss is always right, hata kama amekosea. Unamuona amekosea, lakini unamwambia kwamba wewe hujakosea, nenda hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo, wakati anaharibu taifa, wakati anaharibu kanisa, wakati anaharibu wizara, wakati anaharibu familia. Danieli akapatwa kama na butwaa, lakini mfalme akamtia moyo, akamtia moyo. Na Daniel anajibaraguza, anamwambia ndoto hii bwana isikupate wewe. Kwa nini isimpate wakati yeye dhambi ni ya kwake? Kuharibu ameharibu yeye, kwa nini wapate adui zake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni viongozi wachache sana wenye ujasiri wa kuwaambia wasaidizi wao namna hiyo kwamba wewe niambie wapi nilipokosea, hebu niambie kwamba njia yangu ni sawa kweli. Mtu mmoja akaandika mahali fulani akasema, kosa la sisi watu wengi ni kutokuuliza wapi tunakosea. Ndio kosa letu kubwa sisi watu wengi, kutokuuliza wapi tunakosea, kwa sababu unajiona kwamba uko sawa kila wakati. Lakini laiti ungewauliza wenzako kwamba hivi wapi nakosea katika ufanyaji kazi wangu hii, huenda wangekwambia. Lakini kwa sababu hilo swali kwako halipo, kwa hiyo unajiona uko sawa tu. Na kila mtu anakuangalia anasema, muacheni tu, muacheni mpaka atakapofika, atakapoanguka mwenyewe ndio atajua. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba unajiona uko sawa, ukiambiwa hutaki, na wewe huwezi kuuliza kwamba hivi wapi siko sawa. Ni shida. Viongozi tunaona kwamba sisi kuambiwa dhambi zetu ni kudhalilika. Sisi kuambiwa dhambi zetu na wasaidizi wetu ni kudhalilika. Sasa wewe unafikiri, unadhani wasaidizi wa mfalme Nebukadreza walikuwa hawajui makosa ya Nebukadreza, kwamba ufalme wake hautendi haki? Unafikiri walikuwa hawajui? Walikuwa wanajua kwamba mfalme hasikii sauti ya wanyonge. Unafikiri alikuwa hajui? Alikuwa hawaonei huruma maskini? Walikuwa wanajua. Lakini watamwambiaje mfalme kwamba hii ni makosa, ni dhambi yako ya kutokuwahurumia maskini? Kila mtu anaogopa atafukuzwa kazi, vinginevyo anaweza kuuawa. Nani atamwambia mfalme? Nani atamwambia mkuu wa nchi? Kuamini kuwa viongozi hatukosei ni dhambi kubwa yetu sisi viongozi. Ndiyo maana wenzetu nchi zilizoendelea, wasaidizi wakiona kiongozi amekosea na hashauriki, anatangaza kujiuzuru. Maana anasema hapa tutafika mahali tutakosana na siwezi kumwambia, kumlazimisha aone na viona. Mtu anafika mahali anajiuzuru. Ni kujiuzuru maana ni njia ya kumwambia kwamba umekosea.
Sasa kwa sababu hutaki kuona kwamba umekosea, mimi siwezi kutembea njia moja na wewe. Ndio wenzetu wamefikia hapo, lakini sisi hatujafikia hapo, na itatuchukua muda mrefu sana, kwa sababu mtu anaona kabisa kiongozi wangu kama askofu amekosea, lakini atamwambia tu, baba umefanya vizuri sana baba, baba hapo ni sawa baba. Waziri amekosea, atamwambia waziri umefanya sawa, hapo ni sawa sana, hapo ni sawa baba, hapo ni sawa. Wakati taifa linafanya nini? Linaangamia kwa dhambi ya kiongozi. Familia inaangamia kwa dhambi ya kiongozi. Wizara inaangamia kwa dhambi ya kiongozi. Ndiyo maana nimesema nchi zilizoendelea, wasaidizi wakiona kiongozi anakosea na hashauriki, mtu anajiuzuru. Maana yake akiendelea kusema makosa ya kiongozi katika hali ya kumrekebisha, ataleta shida, kwa sababu kichwa cha kiongozi kimejaa uzito, kimejaa uzito kwamba kiongozi hakosei. Hiyo hali imemfanya kichwa chake kuwa kizito, kwamba hata pale anapokosea haoni kwamba amekosea, na akikosea asiambiwe kwamba amekosea. Sasa we fikiria, Nebukadreza ana washauri, ana wataalamu, lakini ameshindwa kuelewa dhambi yake na makosa yake mpaka Mungu ameamua kumpelekea ndoto. Hebu imagine, anawashauri watu wamemzunguka, wataalamu wa kila aina, lakini wataalamu wale wameshindwa kumwambia mfalme dhambi yake ambayo inasababisha msukosuko kwenye taifa, mpaka Mungu akaamua kumpelekea ndoto kwamba bwana, wewe taifa lako linayumba kwa sababu ya dhambi yako wewe kama kiongozi. Lakini hata alipopelekewa ndoto, Nebukadreza kama kiongozi wa nchi bado hakuelewa, bado hakuelewa. Mungu akamwandaa mtu ambaye atamtafsiria kiongozi ile ndoto, na huyo mtu anaitwa Daniel. Daniel alipopewa ile ndoto, ikabidi amkabili kiongozi. Mstari wa 17 ule sura ya 4 anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu, maana yake ushauri wangu kwako upate kibali. Maana yake unaweza ukaukataa kama kiongozi. Naweza nikakupa ushauri lakini ukaukataa kwa sababu unaamini wewe ukosei kama kiongozi. Unaamini kwamba kile unachofanya wewe ni sawa. Anamwambia ushauri wangu upate kibali. Kama kuna dhambi kubwa kwa viongozi ni kuto kupokea mashauri ya watu wengine. Kwa sababu gani? Wanaamini kwamba wao hawakosei. Sasa unajua, wakati mwingine hulazimiki kuchukua ushauri wa mtu yoyote. Unategemea na hekima yako kama kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku mambo yakivurugika, watu hawatawaangalia washauri, watakuangalia wewe kama kiongozi. Na huwezi kusema hivi ndivyo walivyonishauri hivi. Kwani walikushauri wewe, akili yako ilikuwa iko wapi? Wewe uliona sawa? Ndio maana unaweza ukapewa ushauri na bado ukaukataa na mtu yote asikufanye chochote. Lakini unaweza ukapewa ushauri na ukauzingatia na ukafanya vizuri. Sasa Daniel anamwambia, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu lipate kibali kwako. Maana ushauri wangu uukubali. Ushauri gani? Anamwambia kwanza, ule mstari wa 17 sura ya 4, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Anamwambia mfalme, amepata ujasiri sasa. Anamwambia mfalme, wewe umetenda dhambi. Dhambi yako ni kutokutenda haki kwenye taifa lako. Dhambi yako ni kutokusimamia vyombo vyako vya haki kufanya haki. Maana yake anamwambia hivi, dhambi yako mfalme, umeachilia dhuluma kwenye taifa. Umeachilia watu wanaonewa kwenye taifa. Hiyo ni dhambi yako, anamwambia. Amepewa ujasiri wa ajabu sana. Lakini cha pili anamwambia, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Maana yake nini? Maana yake wewe umekosa moyo wa huruma kwa maskini. Maana yake umekosa mguso wa vilio, tabu na shida za maskini, labda kwa sababu wewe hupati hiyo tabu kama wao. Wewe mfalme hujui kukaa giza wewe. Wewe mfalme hujui kulipa kodi ya maji, hujui. Wewe mfalme hujui kulipa kodi ya nyumba. Wewe mfalme hujui uchungu wa bei ya mafuta ilivyo, hujui. Mafuta yanajazwa tu, wewe uelewi. Kwa sababu hiyo husikii kilio cha maskini wanaolala giza, wanaokula mlo mmoja, wengine hawana mlo kabisa. Anamwambia ukaache uovu wako, point blank. Ujasiri wa namna hiyo hawajapewa watu wowote wale, isipokuwa watumishi wa Mungu wanaojitambua, wanaotambua mamlaka ya Mungu kwao, ndio wanaoweza wakamfuata mfalme, wakamwambia mfalme, hapa umefanya dhambi kwenye hii taifa na taifa hili linayumba kwa sababu ya dhambi yako, acha. Au waziri, umefanya dhambi hii, hii ndio inatuyumbisha kwenye nchi, acha. Au askofu, umefanya dhambi hii, hii ndio inatuyumbisha kwenye kanisa, acha. Kwa sababu kila mtu atakuwa anaogopa. Unamwambiaje mkuu wa nchi namna hiyo? Unajipenda wewe. Lakini tunapoomba tunaomba nini? Tuombe Mungu awape viongozi kwenye ngazi na maeneo yote moyo wa kukubali kwamba wao wanaweza wakakosea wakati wowote, na watoe mwanya wa kukubali wanapoambiwa makosa yao, watafakari, wafikiri, watubie uovu wao na wabadilike, ili nchi ipone, ili dayosisi ipone, ili kanisa lipone. Lazima tuwe na moyo wa kukubali, kwa sababu sisi sio miungu, sisi sio Mungu, tunakosea. Tukiambiwa tulipokosea, tusijifanye kwamba sisi huwa hatukoseagi, ni shida. Hata leo hii, nani mwenye ujasiri wa kumwambia askofu dhambi zake? Nani? Nani mwenye ujasiri wa kumwambia mchungaji kiongozi uovu wake? Nani? Nani mwenye ujasiri wa kumwambia mkuu wa nchi dhambi yake? Nani? Mkishaitwa, mkishapigwa pilau pale, mkishapigwa bahasha, hakuna hata mtu anakumbuka kwamba kuna dhambi, kwamba viongozi hao wametenda dhambi. Umekunja bahasha tayari, umeweka hapa, huwezi tena kusikia hata maelekezo ya Mungu. Lakini hiyo haikuwa kwa Daniel. Daniel alimwambia mfalme, bahasha zako kaa nazo mwenyewe, chakula chako kaa nacho mwenyewe, tubia dhambi yako, ukaache uovu wako, ukatende haki. Acha uovu, dhambi yako kwa kutenda haki. Akamwambia. Na unajua watumishi wengi wa Mungu those days walifungwa, wengine waliuawa kwa sababu ya kuwaambia wafalme dhambi zao, kwa sababu wafalme hawataki, viongozi hawataki kuambiwa makosa yao. Kwa hiyo ukimwambia anakuua, ukimwambia. Mitume wengi waliuawa kwa sababu hiyo. Wakina Yeremia, kina nani walitupwa kwenye mabirika au kwenye maji, walitupwa kwa sababu gani? Wamesema ukweli kuambia wafalme dhambi zao na uovu wao. Lakini nchi yetu, taifa letu, dayosisi yetu litaponaje? Familia itaponaje tusipokuambia baba uovu wako? Tutaponaje? Tutaponaje? Kwa hiyo tunapoomba tunamwambia Mungu, hata kiongozi wetu kama ndio anaona yeye hakoseagi, hebu mpelekee hata hiyo ndoto basi. Kama hiyo ndoto haielewi, msukumie watafsiri kama ulivyopeleka kwa Nebukadreza, watu watakaomtafsiria ili aelewe kwamba anachofanya sicho, ili mchungaji wetu aelewe anachofanya sicho. Hatuwezi kumkaribia, hatuwezi kumwambia, sema naye Mungu hata kwa njia ya ndoto basi. Mungu ana huo uwezo, na kama hizo ndoto hawezi kutafsiri, mpelekee watu ambao wanaweza wakamtafsiria, ili tu ajue kwamba dhambi yake inagharimu kanisa, dhambi yake inagharimu taifa letu, na tunashindwa kumwambia, wasaidizi wanashindwa kumwambia, mpe hiyo ndoto aelewe. Maana viongozi tumekuwa na uzito wa akili, tumekuwa na uzito wa mioyo, tukifikiri kwamba sisi hatukoseagi, unajua. Kwa hiyo watu wanaogopa.
Wanapiga makofi tu, wanapiga makofi. Tena ukisikika kwamba wewe unasema kwamba kiongozi kakosea, hata wale wasaidizi ndio baada ya kumshughulikia kiongozi wao watakushughulikia wewe unayesema kiongozi kakosea. Huna adabu wewe. Unamwambiaje mchungaji kakosea? Unamwambiaje askofu kakosea? Unamwambiaje mkuu wa nchi kakosea? Kwa sababu wote tumeshaingiwa na ujinga na upumbavu kwamba kiongozi huwa hakosei. Nasema huo ni ujinga. Kiongozi yoyote, kwa sababu ni mwanadamu, kwenye ngazi yoyote anakosea tu, anakosea tu. Cha msingi kuwe na namna nzuri ya kumwambia. Daniel anamwambia, mimi nakupa ushauri, nakupa ushauri wewe kama mkuu wangu wa nchi, nakupa ushauri. Kwanza, tubia uovu wako kwa kutenda haki. Hakikisha haki inatendeka ili kuleta uponyaji kwenye nchi yako, kwenye taifa lako. Hakikisha haki inatendeka ili kuleta uponyaji kwenye ndoa yako na familia yako. Hakikisha haki inatendeka ili kuleta uponyaji kwenye kanisa lako au kwenye dayosisi yako. Vinginevyo haiwezekani. Kama mfumo wa namna hii wa kuonyana hivi haupo, mimi nakwambia taifa lazima litayumba, kanisa lazima litayumba. Sasa ni muhimu kumuomba Mungu kama nilivyosema, ili awape viongozi moyo wa unyenyekevu, ainue watu jasiri kama Daniel watakaotoa maonyo kwa viongozi kwamba hivi sivyo. Sasa Mungu anapotaka kuiponya nchi haangalii wanasiasa, haangalii watu wengine wowote, isipokuwa anaangalia watu wake walioitwa kwa jina lake. Hawa ndio wana dhamana ya uponyaji wa nchi. Hawa ndio wana dhamana ya uponyaji wa taifa. Anasema ikiwa, manake kama tu watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, anasema mimi Mungu nitasikia na kuiponya nchi yao. Lakini jiulize swali. Biblia iko wazi kabisa, inasema katikati ya watu wa Mungu wameonekana watu waovu. Katikati ya watu wa Mungu. Maana yake watu walioitwa kwa jina la Bwana bado hawana utayari wa kuyaacha maovu yao. Anasema nao wakiziacha njia zao mbaya. Mungu akiangalia namna hii katikati ya watu wa Mungu, anaangalia maaskofu namna hii, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Anachungulia kwenye kundi la wachungaji, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Anachungulia kwenye kundi la wazee wa kanisa, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Anawatazama Wakristo wa kawaida, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Na yeye anasema ikiwa kama tu watu wangu niliowaita kwa jina langu, kama wataomba, watanitafuta uso, watajinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia na kuponya nchi yao. Kwa hiyo uponyaji wa taifa, na narudia tena, hauko kwa wanasiasa. Tunaweza tukawalaumu tu wao bure, lakini fahamu zao zimefungwa. Hata hawaoni wakati mwingine zile dhambi zao wanazozitenda hawaoni.
Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, hakika ni salama mioyoni mwetu, hakika ni salama katika huduma yetu, hakika ni salama katika taifa letu. Asante kwa ajili ya siku hii ya tatu ya mfungo wetu na semina kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Tunakushukuru kwa mwendo huu ambao umetuleta, na leo e Bwana ni fursa nyingine ya kujifunza kutoka kwako na kuliombea taifa letu e Bwana. Roho Mtakatifu, tunaomba uongozi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi unaweza ukakaa mbele za uwepo wa Bwana. Kumbuka leo ni siku ya tatu ya mfungo wetu na maombi yetu mbele za Bwana yanayoambatana na semina kwa Habari ya taifa letu. Na utakumbuka kwamba mistari ambayo tunasimamia inatoka kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Lakini tunajikita zaidi kwenye ule mstari wa 14 ambapo anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa somo letu linasema uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Na jana na juzi tulikuwa tunaangalia eneo la viongozi katika nchi hii. Na tunaposema viongozi, ondoa macho yako tu kwa viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali ni sehemu ndogo sana ya viongozi waliopo katika nchi hii. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi ya kuangalia madhara yanayoweza kusababishwa katika nchi kutokana na dhambi za viongozi. Dhambi za viongozi zinaweza zikafanya nchi iingie kwenye matatizo, nchi iingie kwenye madhara. Na nilikwambia jana vizuri sana, tunapoangalia dhambi za viongozi katika nchi hii, tunaanza kutokea kwenye ngazi ya familia. Manake kwenye nchi hii kuna familia, Mungu ameweka huko uongozi. Kwenye kanisa Mungu ameweka huko uongozi. Kwenye serikali Mungu ameweka uongozi. Kwenye vyama vya siasa Mungu ameweka uongozi. Kwenye taasisi mbalimbali Mungu ameweka uongozi. Kwa hiyo tunapoangalia dhambi za viongozi kwamba zinaweza kuleta madhara na sintofahamu kwenye nchi, picha yako moyoni iende kwenye maeneo hayo yote tunayoyazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliangalia dhambi kama za aina mbili, tatu, na leo tunataka kuangalia dhambi ya nne, alafu tutaendelea na mambo mengine. Dhambi ya nne ambayo inaweza kufanywa au dhambi ambayo inapatikana au inahusisha sana viongozi ni dhambi ya kuamini kuwa viongozi au kiongozi hakosei. Dhambi ya kuamini kwamba kiongozi hakosei, hiyo ni dhambi kubwa miongoni mwa dhambi za viongozi katika ngazi zote. Katika ngazi zote. Dhambi ya kuamini kwamba kiongozi hakosei. Hii ni moja kati ya dhambi kubwa sana ya sisi viongozi, kuamini kwamba hatukosei. Nataka niseme hivi, asiyekosea ni Mungu peke yake. Sisi wengine wote kwa namna moja au nyingine tunakosea. Sasa kwa nini viongozi tumekuwa sana tunashikwa na dhambi hii ya kuamini kwamba sisi hatukoseagi au hatukosei? Kwa sababu wasomi wanasema hivi, the boss is always right. Yaani kiongozi siku zote yuko sawa. Hiyo ni sheria namba moja, kwamba kiongozi siku zote yuko sawa. Dunia ndio inavyofundisha. Alafu sheria ya pili anasema hivi, when the boss is wrong, refer to the rule number one. Yaani ukiona kwamba kiongozi amekosea, wewe rudi kwenye sheria namba moja inayosema kwamba kiongozi hakosei. Tuko sawa sawa? Naomba mnipate, twende vizuri, kwamba ulimwengu unatufundisha na viongozi wengi wamekaa hapo kwamba kiongozi, sheria namba moja, kiongozi hakosei.
Lakini sheria namba 2, utakapoona kwamba kiongozi amekosea, sheria namba 2 inakutaka uende kwenye namba 1 kwamba kiongozi afanye nini? Akosei. Maana yake inakwambia nini? Funga mdomo wako. Huna ruhusa ya kumkosoa kiongozi. Huna ruhusa ya kumwambia kiongozi dhambi zake. Huna ruhusa. Kwa sababu hiyo familia zimeingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu baba hawezi kukosolewa, baba hawezi kuambiwa dhambi yake. Nchi nyingi zimeingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi hawezi kuambiwa makosa yake, kwa sababu tunaamini kwamba hakosei yeye. Anachowaza yeye ni sawa, anachofikiria yeye ni sawa, anachotenda yeye ni sawa. Kwa hiyo tunachukulia hivyo kwamba yeye hakosei. Kwa hiyo hata atakapokosea mnamuona kwamba hajakosea. Mnatakiwa mmuone hivyo. Mnatakiwa mmuone hivyo hata pale alipokosea, mnatakiwa wote mmuone hivyo kwamba hajakosea. Sasa unapojiona kuwa wewe kama kiongozi hukosei, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wewe uko level moja na Mungu, kwa sababu asiyekosea ni Mungu. Uwe ni waziri, uwe ni mchungaji kiongozi, uwe ni askofu, uwe ni baba kwenye familia, uwe ni mkuu wa nchi, unapokuwa na mtizamo ya kwamba wewe hukosei, maana yake unajiweka kwenye nafasi sawa na Mungu, kwa sababu asiyekosea ni Mungu peke yake. Lakini la pili, unapojiona kwamba wewe kama kiongozi hukosei au huwezi kukosea, huwezi kufanya makosa, maana yake unafunga mlango wa watu kukuambia ukweli pale unapofanya vibaya. Unafunga mlango wa watu kukukosoa, kukuambia dhambi yako pale unapofanya dhambi kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye familia. Unafunga huo mlango. Ndio maana wasaidizi wengi wa viongozi hawana ujasiri wa kuwaambia viongozi makosa yao pale wanapokosea, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kiongozi ameharibu, amefanya vibaya, ametenda hii dhambi na inaliangamiza taifa, inaangamiza kanisa, inaangamiza familia, lakini hathubutu kumwambia. Atamsifia tu, atasema umefanya vizuri wewe kiongozi wetu. Lakini moyoni mwake kama msaidizi anajua mzee amekosea, anajua kiongozi wa nchi amekosea, anajua waziri amekosea, lakini nani wa kumwambia huyo kiongozi kwamba amekosea au anaendelea kukosea? Kwa sababu ya elimu iliyowafundisha viongozi kwamba kiongozi siku zote yuko sahihi, hakoseagi. Sasa wewe ni nani utakayekwenda na kumwambia eti hapo umekosea? Ni nani anaweza kutoka kwenda kumwambia askofu hapo umekosea? Nani anaweza kutoka kwenda kumwambia mchungaji hapo umekosea? Nani anaweza kutoka kwenda kumwambia mkuu wa nchi hapo umekosea? Hilo ndilo tatizo linatugharimu kwenye nchi, kwenye taasisi, kwenye kanisa, kwenye ngazi ya familia. Kwenye ngazi ya familia. Sasa ukiangalia, we muangalie hata Daniel. Kwenye Daniel sura ile ya 4, Daniel sura ya 4 na mstari ule wa 19. Daniel sura ya 4 na mstari ule wa 19 anasema hivi: ndipo Daniel aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wale wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. Daniel alipopewa ile ndoto, akajua kwamba hii ndoto inahusisha hukumu ya mfalme kwa sababu ya uovu wake.
Daniel kwanza akafreeze. Maana atamwambiaje mfalme makosa yake kwamba hii ndoto maana yake unakwenda kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi yako moja mbili. Atamwambiaje wakati kiongozi hakosei? Wewe nani utakaye kwenda kumwambia makosa yake? Kwa hiyo Daniel akapatwa kama na butwa, kama amezimia kwanza hivi kwamba anafanya fanyaje kwanza, haelewi anaanzia wapi. Lakini mfalme akamtia moyo, akamwambia ndoto hii isikufadhaishe wala tafsiri yake isikufadhaishe, wewe sema tu. Ndipo Daniel sasa bado hataki kumnyokea mfalme moja kwa moja, anamwambia ndoto hii isikupate wewe, iwapate wale wakuchukiao, wale adui zako. Kwa nini iwapate adui zake isimpate yeye, na yeye ndio aliyekosea? Kwa nini? Anaogopa kwa sababu the boss is always right, hata kama amekosea. Unamuona amekosea, lakini unamwambia kwamba wewe hujakosea, nenda hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo, wakati anaharibu taifa, wakati anaharibu kanisa, wakati anaharibu wizara, wakati anaharibu familia. Danieli akapatwa kama na butwaa, lakini mfalme akamtia moyo, akamtia moyo. Na Daniel anajibaraguza, anamwambia ndoto hii bwana isikupate wewe. Kwa nini isimpate? Wakati yeye dhambi ni ya kwake. Kuharibu ameharibu yeye. Kwa nini wapate adui zake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni viongozi wachache sana wenye ujasiri wa kuwaambia wasaidizi wao namna hiyo kwamba wewe niambie wapi nilipokosea. Hebu niambie kwamba njia yangu ni sawa kweli. Mtu mmoja akaandika mahali fulani akasema, kosa la sisi watu wengi ni kutokuuliza wapi tunakosea. Ndio kosa letu kubwa sisi watu wengi, kutokuuliza wapi tunakosea, kwa sababu unajiona kwamba uko sawa kila wakati. Lakini laiti ungewauliza wenzako kwamba hivi wapi nakosea katika ufanyaji kazi wangu hii, huenda wangekwambia. Lakini kwa sababu hilo swali kwako halipo, kwa hiyo unajiona uko sawa tu. Na kila mtu anakuangalia anasema, muacheni tu, muacheni mpaka atakapofika, atakapoanguka mwenyewe ndio atajua. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba unajiona uko sawa, ukiambiwa hutaki, na wewe huwezi kuuliza kwamba hivi wapi siko sawa. Ni shida. Viongozi tunaona kwamba sisi kuambiwa dhambi zetu ni kudhalilika. Sisi kuambiwa dhambi zetu na wasaidizi wetu ni kudhalilika. Sasa wewe unafikiri, unadhani wasaidizi wa mfalme Nebukadreza walikuwa hawajui makosa ya Nebukadreza, kwamba ufalme wake hautendi haki? Unafikiri walikuwa hawajui? Walikuwa wanajua kwamba mfalme hasikii sauti ya wanyonge. Unafikiri alikuwa hajui? Alikuwa hawaonei huruma maskini? Walikuwa wanajua. Lakini watamwambiaje mfalme kwamba hii ni makosa, ni dhambi yako ya kutokuwahurumia maskini? Kila mtu anaogopa atafukuzwa kazi, vinginevyo anaweza kuuawa. Nani atamwambia mfalme? Nani atamwambia mkuu wa nchi? Kuamini kuwa viongozi hatukosei ni dhambi kubwa yetu sisi viongozi. Ndiyo maana wenzetu nchi zilizoendelea, wasaidizi wakiona kiongozi amekosea na hashauriki, anatangaza kujiuzuru. Maana anasema hapa tutafika mahali tutakosana na siwezi kumwambia, kumlazimisha aone na viona. Mtu anafika mahali anajiuzuru. Ni kujiuzuru maana yake ni njia ya kumwambia kwamba umekosea. Sasa kwa sababu hutaki kuona kwamba umekosea, mimi siwezi kutembea njia moja na wewe. Ndio wenzetu wamefikia hapo, lakini sisi hatujafikia hapo, na itatuchukua muda mrefu sana, kwa sababu mtu anaona kabisa kiongozi wangu kama askofu amekosea, lakini atamwambia tu, baba umefanya vizuri sana baba, baba hapo ni sawa baba. Waziri amekosea, atamwambia waziri umefanya sawa, hapo ni sawa sana, hapo ni sawa baba, hapo ni sawa. Wakati taifa linafanya nini? Linaangamia kwa dhambi ya kiongozi. Familia inaangamia kwa dhambi ya kiongozi. Wizara inaangamia kwa dhambi ya kiongozi.
Ndiyo maana nimesema nchi zilizoendelea, wasaidizi wakiona kiongozi anakosea na hashauriki, mtu anajiuzuru. Maana yake akiendelea kusema makosa ya kiongozi katika hali ya kumrekebisha, ataleta shida, kwa sababu kichwa cha kiongozi kimejaa uzito, kimejaa uzito kwamba kiongozi hakosei. Hiyo hali imemfanya kichwa chake kuwa kizito, kwamba hata pale anapokosea haoni kwamba amekosea, na akikosea asiambiwe kwamba amekosea. Sasa we fikiria, Nebukadreza ana washauri, ana wataalamu, lakini ameshindwa kuelewa dhambi yake na makosa yake mpaka Mungu ameamua kumpelekea ndoto. Hebu imagine, anawashauri watu wamemzunguka, wataalamu wa kila aina, lakini wataalamu wale wameshindwa kumwambia mfalme dhambi yake ambayo inasababisha msukosuko kwenye taifa, mpaka Mungu akaamua kumpelekea ndoto kwamba Bwana, wewe taifa lako linayumba kwa sababu ya dhambi yako wewe kama kiongozi. Lakini hata alipopelekewa ndoto, Nebukadreza kama kiongozi wa nchi bado hakuelewa, bado hakuelewa. Mungu akamwandaa mtu ambaye atamtafsiria kiongozi ile ndoto, na huyo mtu anaitwa Daniel. Daniel alipopewa ile ndoto, ikabidi amkabili kiongozi. Mstari wa 17 ule sura ya 4 anasema, kwa sababu hiyo e mfalme, shauri langu, maana yake ushauri wangu kwako upate kibali. Maana yake unaweza ukaukataa kama kiongozi. Naweza nikakupa ushauri lakini ukaukataa kwa sababu unaamini wewe ukosei kama kiongozi, unaamini kwamba kile unachofanya wewe ni sawa. Anamwambia ushauri wangu upate kibali. Kama kuna dhambi kubwa kwa viongozi ni kuto kupokea mashauri ya watu wengine. Kwa sababu gani? Wanaamini kwamba wao hawakosei. Sasa unajua, wakati mwingine hulazimiki kuchukua ushauri wa mtu yoyote, unategemea na hekima yako kama kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku mambo yakivurugika, watu hawatawaangalia washauri, watakuangalia wewe kama kiongozi, na huwezi kusema hivi ndivyo walivyonishauri hivi. Kwani walikushauri wewe, akili yako ilikuwa iko wapi? Wewe uliona sawa? Ndio maana unaweza ukapewa ushauri na bado ukaukataa na mtu yote asikufanye chochote, lakini unaweza ukapewa ushauri na ukauzingatia na ukafanya vizuri. Sasa Daniel anamwambia, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu lipate kibali kwako. Maanake ushauri wangu uukubali. Ushauri gani? Anamwambia kwanza, ule mstari wa 17 sura ya 4, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Anamwambia mfalme, amepata ujasiri sasa. Anamwambia mfalme, wewe umetenda dhambi. Dhambi yako ni kutokutenda haki kwenye taifa lako. Dhambi yako ni kutokusimamia vyombo vyako vya haki kufanya haki. Maana yake anamwambia hivi, dhambi yako mfalme, umeachilia dhuluma kwenye taifa, umeachilia watu wanaonewa kwenye taifa, hiyo ni dhambi yako, anamwambia. Amepewa ujasiri wa ajabu sana. Lakini cha pili anamwambia, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Maana yake nini? Maana yake wewe umekosa moyo wa huruma kwa maskini. Maana yake umekosa mguso wa vilio, tabu na shida za maskini, labda kwa sababu wewe hupati hiyo tabu kama wao. Wewe mfalme hujui kukaa giza wewe. Wewe mfalme hujui kulipa kodi ya maji, hujui. Wewe mfalme hujui kulipa kodi ya nyumba. Wewe mfalme hujui uchungu wa bei ya mafuta ilivyo, hujui. Mafuta yanajazwa tu, wewe uelewi. Kwa sababu hiyo husikii kilio cha maskini wanaolala giza, wanaokula mlo mmoja, wengine hawana mlo kabisa. Anamwambia ukaache uovu wako, point blank.
Ujasiri wa namna hiyo hawajapewa watu wowote wale isipokuwa watumishi wa Mungu wanaojitambua, wanaotambua mamlaka ya Mungu kwao, ndio wanaoweza wakamfuata mfalme wakamwambia mfalme, hapa umefanya dhambi kwenye hii taifa na taifa hili linayumba kwa sababu ya dhambi yako, acha. Au waziri, umefanya dhambi hii, hii ndio inatuyumbisha kwenye nchi, acha. Au askofu, umefanya dhambi hii, hii ndio inatuyumbisha kwenye kanisa, acha. Kwa sababu kila mtu atakuwa anaogopa. Unamwambiaje mkuu wa nchi namna hiyo? Unajipenda wewe? Lakini tunapoomba tunaomba nini? Tuombe Mungu awape viongozi kwenye ngazi na maeneo yote moyo wa kukubali kwamba wao wanaweza wakakosea wakati wowote, na watoe mwanya wa kukubali wanapoambiwa makosa yao, watafakari, wafikiri, watubie uovu wao na wabadilike, ili nchi ipone, ili dayosisi ipone, ili kanisa lipone. Lazima tuwe na moyo wa kukubali, kwa sababu sisi sio miungu, sisi sio Mungu, tunakosea. Tukiambiwa tulipokosea, tusijifanye kwamba sisi huwa hatukoseagi, ni shida. Hata leo hii, nani mwenye ujasiri wa kumwambia askofu dhambi zake? Nani? Nani mwenye ujasiri wa kumwambia mchungaji kiongozi uovu wake? Nani? Nani mwenye ujasiri wa kumwambia mkuu wa nchi dhambi yake? Nani? Mkishaitwa, mkishapigwa pilau pale, mkishapigwa bahasha, hakuna hata mtu anakumbuka kwamba kuna dhambi, kwamba viongozi hao wametenda dhambi. Umekunja bahasha tayari, umeweka hapa, huwezi tena kusikia hata maelekezo ya Mungu. Lakini hiyo haikuwa kwa Daniel. Daniel alimwambia mfalme, bahasha zako kaa nazo mwenyewe, chakula chako kaa nacho mwenyewe, tubia dhambi yako, ukaache uovu wako, ukatende haki. Acha uovu, dhambi yako kwa kutenda haki. Akamwambia. Na unajua watumishi wengi wa Mungu those days walifungwa, wengine waliuawa kwa sababu ya kuwaambia wafalme dhambi zao, kwa sababu wafalme hawataki, viongozi hawataki kuambiwa makosa yao. Kwa hiyo ukimwambia anakuua, ukimwambia, mitume wengi waliuawa kwa sababu hiyo. Wakina Yeremia, kina nani walitupwa kwenye mabirika au kwenye maji, walitupwa kwa sababu gani? Wamesema ukweli kuambia wafalme dhambi zao na uovu wao. Lakini nchi yetu, taifa letu, dayosisi yetu litaponaje? Familia itaponaje tusipokuambia baba uovu wako? Tutaponaje? Tutaponaje? Kwa hiyo tunapoomba tunamwambia Mungu, hata kiongozi wetu kama ndio anaona yeye hakoseagi, hebu mpelekee hata hiyo ndoto basi. Kama hiyo ndoto haielewi, msukumie watafsiri kama ulivyopeleka kwa Nebukadreza, watu watakaomtafsiria ili aelewe kwamba anachofanya sicho, ili mchungaji wetu aelewe anachofanya sicho. Hatuwezi kumkaribia, hatuwezi kumwambia, sema naye Mungu hata kwa njia ya ndoto basi. Mungu ana huo uwezo, na kama hizo ndoto hawezi kutafsiri, mpelekee watu ambao wanaweza wakamtafsiria, ili tu ajue kwamba dhambi yake inagharimu kanisa, dhambi yake inagharimu taifa letu, na tunashindwa kumwambia, wasaidizi wanashindwa kumwambia, mpe hiyo ndoto aelewe. Maana viongozi tumekuwa na uzito wa akili, tumekuwa na uzito wa mioyo, tukifikiri kwamba sisi hatukoseagi, unajua. Kwa hiyo watu wanaogopa, wanapiga makofi tu, wanapiga makofi. Tena ukisikika kwamba wewe unasema kwamba kiongozi kakosea, hata wale wasaidizi ndio baada ya kumshughulikia kiongozi wao watakushughulikia wewe unayesema kiongozi kakosea. Huna adabu wewe. Unamwambiaje mchungaji kakosea? Unamwambiaje askofu kakosea? Unamwambiaje mkuu wa nchi kakosea? Kwa sababu wote tumeshaingiwa na ujinga na upumbavu kwamba kiongozi huwa hakosei. Nasema huo ni ujinga. Kiongozi yoyote, kwa sababu ni mwanadamu, kwenye ngazi yoyote anakosea tu, anakosea tu. Cha msingi kuwe na namna nzuri ya kumwambia. Daniel anamwambia, mimi nakupa ushauri, nakupa ushauri wewe kama mkuu wangu wa nchi, nakupa ushauri. Kwanza, tubia uovu wako kwa kutenda haki. Hakikisha haki inatendeka ili kuleta uponyaji kwenye nchi yako, kwenye taifa lako.
Hakikisha haki inatendeka ili kuleta uponyaji kwenye ndoa yako na familia yako. Hakikisha haki inatendeka ili kuleta uponyaji kwenye kanisa lako au kwenye dayosisi yako. Vinginevyo haiwezekani. Kama mfumo wa namna hii wa kuonyana hivi haupo, mimi nakwambia taifa lazima litayumba, kanisa lazima litayumba. Sasa ni muhimu kumuomba Mungu kama nilivyosema, ili awape viongozi moyo wa unyenyekevu, ainue watu jasiri kama Daniel watakaotoa maonyo kwa viongozi kwamba hivi sivyo. Sasa Mungu anapotaka kuiponya nchi haangalii wanasiasa, haangalii watu wengine wowote, isipokuwa anaangalia watu wake walioitwa kwa jina lake. Hawa ndio wana dhamana ya uponyaji wa nchi. Hawa ndio wana dhamana ya uponyaji wa taifa. Anasema ikiwa, manake kama tu watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, anasema mimi Mungu nitasikia na kuiponya nchi yao. Lakini jiulize swali. Biblia iko wazi kabisa, inasema katikati ya watu wa Mungu wameonekana watu waovu. Katikati ya watu wa Mungu. Maana yake watu walioitwa kwa jina la Bwana bado hawana utayari wa kuyaacha maovu yao. Anasema nao wakiziacha njia zao mbaya. Mungu akiangalia namna hii katikati ya watu wa Mungu, anaangalia maaskofu namna hii, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Anachungulia kwenye kundi la wachungaji, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Anachungulia kwenye kundi la wazee wa kanisa, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Anawatazama Wakristo wa kawaida, anaona bado hawataki kuziacha njia zao mbaya. Na yeye anasema ikiwa kama tu watu wangu niliowaita kwa jina langu, kama wataomba, watanitafuta uso, watajinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia na kuponya nchi yao. Kwa hiyo uponyaji wa taifa, na narudia tena, hauko kwa wanasiasa. Tunaweza tukawalaumu tu wao bure, lakini fahamu zao zimefungwa. Hata hawaoni wakati mwingine zile dhambi zao wanazozitenda hawaoni.